بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukianza kitabu cha Kashfu ash-Shubuhat للشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي بن محمد بن أحمد بن راشد التميمي رحمه الله تعالى، المولود سنة 1500 بعد ألف رحمه الله تعالى، المتوفى سنة 6 بعد 200 وألف رحمه الله تعالى. الشيخ ni katika mujaddid lid'awati al-islahiyya fi bilad al-arab fi bilad al-Hijaz, na maarufu tarjama yake الشيخ رحمة الله تعالى عليه، والكتب حافلة بترجمته رحمه الله تعالى. Na hii kitabu Kashfu Shubuhat ni kashfu al-ghita anil mughatta, kama mtakavyokuona hizi shubuhat za watu walio vaa shirki kisha wakazitetea shirki zile kwa shubuhat, bal yurawijuna biha biadillatin min alqur'ani ala dhahiriha, lakini si adilla kwa sababu ni shubuhat, na yatatabauna almutashabihat, kama mtakavyokuja kuona shubuhati za wale wenye kutetea ushirikina na kutetea yale yale aliyokuja kuyakataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hichi kitabu ni katika vitabu muhimu sana, vitabu muhimu sana kwa tulabu ilmi na pia vile vile ama watu wote kwa ujumla kusikia na kusoma kitabu hichi ili kufahamu zile shubuhat na namna gani zajibika zile shubuhat, kama mtakavyokuja kuona huko mbeleni. Qala al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim kama ilivyo ada yake, iqtidaan bikitabillahi azza wa jal waqtifaan bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuiga sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiandika barua kuwapelekea wale wafalme, kama kataba ila adhimi Rum, alianza kitabu chake na risala yake na Bismillahi arrahmani arrahim. Na zimekuja hadithi kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdala fahuwa aqta, lakini hadithi ni dhaif, lakini yatosheleza usunna wa kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa kuwa kitabu cha Allah kimeanza hivyo, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza hivyo kwenye risala zake na barua zake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala i'lam rahimakallah, tambua Allah akurehemu, anna at-tauhid huwa ifradu Allah subhanahu bil ibada. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye hii jumla ibtadaa bibayani haqiqati at-tauhid, ameanza kubainisha uhakika wa tauhid. Faqala i'lam rahimakallah, jua Allah kurahamu, bimaana usome na usikie Allah akurahamu, anna haqiqata anna at-tauhid. Kisha rahmatullahi ta'ala alayhi akasema anna at-tauhid huwa ifradu Allah bil ibada. Hapa ametaja tauhid bimaanahu al-khas, tauhid bimaanahu al-khas, kwa sababu idha utliqa at-tauhid laha ma'nayani, idha utliqa at-tauhid laha au at-tauhid lahu ma'nayani, ifradu Allah bihaqqi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki zake, hii ni tauhid am bimaanahu al-am, ifradu Allah bihaqqi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki zake. Na haki za Allah subhanahu wa ta'ala ala nawain, ziko sampuli mbili.
Haqqun fil ma'rifati wal ithbat, haki ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibitisha yale aliyojithibitishia yeye mwenyewe na kumthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haqqun fil iradati wal qasdi wat talab, haki katika matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na makusudio na talab anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kifahamu hizi haki mbili hapa, kwenye hizi haki mbili tulizozitaja hapa ndio yanshau at-tauhidu al-uluhiyya wa tauhidu ar-rububiyya wa tauhidu al-asma was-sifat. Hii tauhid bimaanahu al-am. Ama hii aliyoitaja musannif huwa ifradu Allah bil ibada, hii ni tauhid bimaanahu al-khas, ni tauhid bimaanahu al-khas. Na sheria ikitaja neno la tauhid, ukiona tauhid kwenye Qur'ani ama Sunna, basi yakusudiwa tauhidul ibada, yakusudiwa tauhidu al-ibada, kama qala Allah ta'ala qul huwa Allahu ahad, ay ahadun fi ibadatihi. Qul huwa Allahu ahad ay ahadun fi ibadatihi. Na pia kwenye Sahih Muslim min hadithi Ja'far ibn Muhammad ibn Ali an abihi an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi ndefu kwenye masala ya hajj, Mtume asema fa ahalla bitawhid, ahalla bitawhid, yani kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ukiangalia hizi alfadh utazipata ni alfadh za tauhid alkhassa, wa huwa ifradu llahi bil ibada. Kwa hiyo i'lam rahimakallah anna at-tauhid huwa ifradu llahi subhanahu bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Kisha musannif rahmatullahi ta'ala alayhi bayyana anna hadha at-tauhid huwa dinu alladhi jaa bihi ar-rusul, faqala wa huwa dinu ar-rusul alladhi arsalahum Allah bihi ila ibadihi. Na hii tauhid ndio dini ambayo walikuja nayo mitume, bimaana mitume wote walikuja na dini hii ya tauhid. Hakuna mitume isipokuwa alitumilizwa kwa ajili ya hii tauhid. Kwa hiyo mitume wote lam yub'athu illa litaqriri tauhid al-ibada, hawakutumwa kufanya takrir tauhidu ar-rububiyya, kwa sababu tauhidu ar-rububiyya kanat maghrusa fi qulubi ulaik, ilikuwa wale waliotangulia ilikuwa kwenye nyoyo zao tayari wafahamu tauhidu rububiyya, kwamba Allah ndio mwenye kuumba, Allah ndio mwenye kuruzuku. Yote haya walikuwa wakifahamu, kama mtakavyokuja kuona hizo adilla huko mbele. Kwa hiyo walitumwa mitume wote kufanya takrir tauhidul ibada, kuwalingania watu kwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio dini ya mitume wote. Kwa ikitajwa al-Islam bimaana at-tauhid, Islam bimaanahu al-am, pia bimaana ni dini ya mitume wote, bimaana ni tauhid. Kwa hiyo mitume wote walikuja na Uislamu, bimaana walikuja na tauhid. Kwa hiyo mitume wote walikuja kulingania kwenye hii tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa awwaluhum Nuh alayhi salam, wa kwanza katika mitume ni Nuh alayhi salam. Wa kwanza katika mitume ni Nuh alayhi assalam. Hakuna mtume kabla ya Nuh. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya Nuh ilikuwa watu hawafanyi ushirikina, watu ilikuwa hawafanyi ushirikina. Baina Adam na Nuh kuna karne 10, asharatu qurun, kuna karne 10. Watu ilikuwa kwenye karne hizi 10 wako kwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid. Ndio maana hakutumwa mtume yoyote mpaka watu walipoanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa Nuh, lamma ghalau fi salihin. Na ukiangalia asli ya ushirikina, hii kichi kipengele muhifadhi, asli ya ushirikina ni kupetuka mipaka kwa wema. Hii ndio asli ya ushirikina. Yani asli ya ushirikina ni kupetuka mipaka kwenye kuwatukuza na kuwaadhimisha watu wema. Hii ndio asli ya shirk, na ndio asli ya kuanza kutumwa mitume. Akatumwa Nuhu alayhi salam kwa wale watu wake walipopetuka mipaka kwa watu wema. Na asl hawa hawakutengeza masanamu yale ili waabudu, la, Walitengeza masanamu yale ili wawakumbuke, wapate hamasa ya kufanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio asli ya wao kuanza kutengeza masanamu. Kwa hiyo Nuh alayhi salam ndio akatumwa akawa ni mtume wa kwanza kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili qauluhu ta'ala, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, kusema wan nabiyina min qabli wan nabiyina min ba'di, kuonesha ndio nani mtume wa kwanza. Inna auhayna ilayk kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Na pia kwenye hadithi ya an Qatada an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadith maruf, hadithi ya ash-shafa'a, wakimjia Adam alayhi salam, watu wataenda kwa Adam siku ya Kiyama, tutakie shafaa kwa Allah, tuondoshe kwenye hili. Atawaambia itu Nuhan awwala rasul, nendeni kwa Nuh mtume wa kwanza. Kwa hiyo Adam atawaambia nendeni kwa Nuh ambaye ni mtume wa kwanza. Na pia wakimjia Nuh, watakayomwambia watu siku hii watawaambia anta awwalu rasulin arsalahu Allahu ila ahli al-ard. Watu watamwambia Nuh, wewe ndio mtume wa kwanza Allah aliyomtumiliza kwenye ardh. Kwa hiyo fala rasula qabla Nuhin biijma'i ulama, hakuna mtume kabla Nuh kwa ijma' ya wanachuoni. Waliokuwa kabla yake ni na anbiya, lakini si rusul, si rusul. Kwa hiyo huu ndio mtume wa kwanza aliyotumilizwa. Kwa nini? Kwa sababu ya watu walipoanza ushirikina, watu lamma ghalau fi salihin, walipopetuka mipaka kwa watu wema, waddin wa suwa'in wa yaghuthi wa ya'uqin wa nasr, yani badal fi salihina waddin wa suwa'in wa yaghuth wa ya'uq wa nasr. Hawa walikuwa ni watu wema, kanu rijalan salihin. Walipokufa hawa watu wema, Wadd wa Suwa' wa Yaghuth wa Ya'uq wa Nasr, walipokufa wale watu wao, kwa wale vile walivyokuwa wema na walikuwa ni kiigizo chema kwenye ibada, wakaona hawa tukibaki hivi hivi tutawasahau, na ndio watu walikuwa wakituhamasisha kwenye ibada. Wakachukua ama wakachongesha masanamu ya sura za wale watu wema, wakawaweka ili wakiwaona wakumbuke ibada, wakithirishe kufanya ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma tala alayhim al-amad wa nusiya al-ilm abaduhum, baada muda kupita, na hivi ndivyo inavyoenda, muda ukienda na elimu ikaachwa, vizazi vilivyokuja, sheitani akawadanganya kwamba baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa watu, wakaanza kuwaabudu. Ndio sababu ya ushirikina kuanza hapo. Ndio Mtume Nuh alayhi salam akatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo la kuabudu masanamu halikuwa kwenye miji ya Waarabu, si asli yao Waarabu kuabudu masanamu. Waarabu asli yao ilikuwa wako kwenye mila ya Ibrahim. Ibrahim walikuwa ni muwahidun. Hata ilipoanza hii ibada hii ya masanamu ilikuwa hakuna ibada hizo kwenye nchi za Kiarabu, mpaka alipokuja Amr ibn Luhay al-Khuzai. Amr ibn Luhay al-Khuzai huu ni sayyidu Khuzaa, ni katika mabwana na wakubwa wa kabila la Khuzaa. Amr ibn Luhay aliposafiri akaenda Sham. Alipofika Sham kule akapata watu waabudu masanamu, akapendekezwa na jambo lile, akaona hili ni jambo zuri kwamba watu wawe na Mungu ambaye wamuona. Alipofika Sham kule, waqila kwenye baadhi ya riwayati la ahli siyar wal maghazi kwamba alikuwa na qarin min aljin. Yule qarin wake katika majini akamshawishi na kumpendekezea baada ya kuona mambo yale. Aliporudi kwao, qila alipewa kisanamu kutoka Sham arudi nao katika Jaziratul Arab ili watu waanze kuabudu. Waqila na yule jini wake alimletea fikra kwamba yale masanamu waliokuwa wakiabudu watu wa Nuh yako kwenye ufukwe wa bahari ya Judda, yako kwenye ufukwe wa bahari ya Judda. Akaenda akayafukua yale masanamu akayaleta kwenye Jaziratul Arab.
Kwa hiyo huyu Amr ibn Luhay al-Khuzai ndio sababu ya kuleta ibada za kishirikina na ibada za masanamu kwenye Jaziratul Arab. Kwa hiyo watu wakaanza kuabudu masanamu yale Makka na kwengineo, wakaacha ile dini yao ya tauhid, wakaacha milla ya Ibrahim alayhi salam, wakaanza kuabudu masanamu haya. Kwa hiyo alikuwa si asili yao, wala wakati ilipoanza ibada hizi Waarabu walikuwa hawazijui, mpaka alipokuja huu Amr ibn Luhay al-Khuzai ndio akaeneza ibada hii kwenye nchi ya Waarabu ama kwenye Jaziratu al-Arab. Mpaka walipoanza hivyo, qala wa akhiru rusul Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa mwisho, mtume wa kwanza ni Nuh na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa kasara suwara haulai salihin, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliyevunja Makka, akavunja mapicha na yale masanamu ya wale wema waliokuwa wamewekwa pale ndani ya Kaaba, masanamu 360. Mtume sallallahu alayhi wasallam akayavunja, na huku akisema qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Yani Nabii sallallahu alayhi wasallam alivunja yale masanamu yaum alfath, alipoingia Kaaba akapata masanamu 360, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yat'anuha bilhirba, gonga kwa ile hirba yake, kile kimkuki chake Mtume sallallahu alayhi wasallam yagonga, ikianguka ikivunjika, na huku yasoma wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil, haki imekuja, yani tauhid, wa zahaqa albatil, na imeanguka batili, yani shirk. Qul innal batila kana zahuqa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaondosha ibada hii ya masanamu kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho, alipovunja ile masanamu na kurudisha ile tauhid, milla Ibrahim alayhi salam. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam arsalahu Allahu ila unasin yataabaduna. Watu wafahamu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa kwa watu waliokuwa wakifanya ibada, wakimwabudu Allah. Sio kwamba alitumwa kwa watu ambao walikuwa hawana ibada kabisa, la, wale aliotumilizwa kwao ilikuwa wakifanya ibada, wayahujuna, na walikuwa wakifanya haji, wayatasaddaquna, na wakitoa sadaqa, wayadhkuruna Allaha kathira, na wakimtaja Allah sana. Kwa hiyo usifikiri hawa Makuraishi hawa wakiambiwa washirikina washirikina ilikuwa watu basi masanamu tu. Hapana, ilikuwa wakifanya ibada, wakifanya haji, wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakitoa sadaqa. Lakini shida yao, qala walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqina wasaita bainahum wa baina Allah, ilikuwa wakitengeza ama wakifanya baadhi ya makhluqin. Kwenye baadhi ya nusakh imekuja baadhi al-makhluqat, baadhi al-makhluqina wasaita bainahum wa baina Allah, ilikuwa wakifanya baadhi ya viumbe kwamba wao ni wasait, sio kwamba ni miungu. Hii pia ifahamike, yani sio kwamba alikuwa hawamtaki Allah kwamba wakiwaabudu hawa moja kwa moja, la, ilikuwa wakiwafanya ni wasait, yani kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala lazima tuwe na wasita. Kwa hiyo hawa ndio watatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba alikuwa hawamwabudu Allah, wamwabudu Allah lakini kupitia wasait. Hii ndio shirki walioifanya. Yaquluna, ni kwa wakisema, sio kwamba walikuwa wakiambiwa nyinyi hawa muabudu kwamba sisi twajua Allah yupo. Wayaquluna nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, sisi twawalekea hawa masanamu, sio kwamba hawa ndio Mungu hatumtaki Allah, twataka hawa watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio shirki yao, shirki ambayo sababu ya kutumilizwa hii mitume ni hii ya kwamba hawa twataka watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanuridu shafa'atahum, na pia twataraji hawa watushufaie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaabudu mithla almalaika, mfano wa malaika, wa Isa na Isa, wa Maryam na Maryam, wa unasin ghairihim min as-salihin, Mithla almalaikati wa Isa wa Maryam wa unasin ghairihim min as-salihin, wakaabudu mfano wa malaika na Isa na Maryam na wengineo kando na hao katika watu wema, kama tulivyotaja kina Wad na Suwa na Yaghuth na Yauq na Nasr. Watu wakawaabudu hawa, sio kwamba hawa ndio Allah, kwamba ndio waumba, la, wakifahamu Allah yupo na Allah ndio aliowaumba hawa, lakini sisi tuwaabudu hawa kwa ajili watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hata kwenye haji walikuwa wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa lak, yani isipokuwa mshirika ambao ni wako, yani huyu tunayemwabudu ni mshirika wako, yani yeye na wama malak zote ni nini? Ni zako, yani wewe wamiliki yeye na wamiliki anachokimiliki. Kwa hiyo alikuwa akikiri kwamba huyu na anavyovimiliki vote vamilikiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado akabaki kuwa ni washirikina kwa sababu wamefanya wasait ambazo hawakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya. Qala fab'atha Allahu Muhammadan, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim alayhi salam ويخبرهم أن هذا التقرب والاعتقاد محض حق الله تعالى. Akamtuma Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad ili awafanyie upya dini yao ya Ibrahim, awarudishie tena dini ya Ibrahim na awaelezee kwamba hii taqarrub, huku kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuitakidi kwamba hao wakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii yenyewe ni mahdhu haqi llahi ta'ala, ni haki ya Allah moja kwa moja, la yasluhu minhu shay'un li ghairi llah, haifai kujikurubisha kwa aina hii kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa kwenye hii ibara ikafahamika kwamba namna zozote za tawajjuhul qalbi yoyote ile ambayo utahisi ta'dhim kwenye moyo wako, al-ikbar wa ta'dhim kwenye moyo wako, basi hilo hufai kumfanyia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yoyote. Yani ikiwa wahisi namna zozote za taqarrub na namna zozote za i'dham na ikbar, basi haifai isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La limalakin muqarrab, haifai yani kutaqarrub ile kumpelekea yoyote, si malak, si malaika aliyokurubishwa kama Jibril, wala linabiyin mursal, wala si mtume aliyotumilizwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hufai kumlekea Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Jibril, fadlan an ghairihima, kando na wengine. Ikiwa hao hufai kuelekea na ni bora, basi wengine wote hufai kuelekea. Kwa hiyo hawa ndio washirikina waliotumiliziwa mitume na kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala wa illa fahaulai almushrikuna yashhaduna anna Allaha huwa alkhaliq wahdahu la sharika lah, ilikuwa wakishuhudia hawa washirikina kwamba Allah ndio mwenye kuumba peke yake, hana mshirika wake, walikuwa wakisema hivyo. Wa annahu la yarzuqu illa hu, na hakuna anayeruzuku isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakikubali haya, wala yuhyi wala yumitu illa hu, na hakuna aliyekuwa anahuisha na kwenye kufisha isipokuwa Allah. Haya maneno ya washirikina. Wala yudabbiru al-amra illa hu, na hakuna anayepelekesha mambo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wakisema washirikina, wa anna as-samawati as-sab'i wa man fihin wal aradina as-sab'i wa man fihin, na kwamba mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo, kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, vote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, vyote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakikiri kwamba vote viko chini ya uendeshaji na upelekaji na utawala aliovitawali Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote walikuwa wakikubali. Ndio kisha akataja fa idha aradta ad-dalil, ukitaka dalili ya haya tunayoyasema basi فإذا أردت الدليل على أن هؤلاء الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهدون بهذا، ukitaka dalili ya kwamba hawa waliopigwa vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa washirikina waliopigwa vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikiri haya yote tuliyoyataja, faqra qawlahu ta'ala, Soma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard. Yani wajhu ad-dalala fi hadhihi al-aya annahum yaquluna jawaban ala ma yuradu alayhim min as-su'al, yani wala in sa'altahum au qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, yani taqdiru jawabihim Allah. Yani hii ndio wajhu dalala, taqdir. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard, ukiuliza nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na kutoka ardhini, atasema ni Allah. Amman yamliku as-sam'a wal absar, nani anayemiliki masikizi na macho yenye kuonea? Taqdiru jawabihim Allah. Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, nani anayetoa hai kutoka kwenye maiti na anayetoa maiti kutoka kwenye hai? Taqdiru jawabihim Allah. Waman yudabbiru al-amra, na nani anayepelekesha mambo yote haya? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi waambie mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala? Yani idha kuntum tuqirruna bihadha afala tattaquna Allah alladhi aqrartum lahu bitamami almilki wa tamami tadbir. Ikiwa mwakiri hilo, kwa nini msimwabudu Allah na mkamwogopa ambaye mmekiri kwa ukamilifu ufalme wake na ukamilifu wa uendeshaji wake wa mambo? Kwa hiyo haya ni mambo washirikina walikuwa wakiyakubali na wakiyakiri na wakifahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuumba. Nimalizie hii aya kisha tasimamia hapa. Qala wa qawluhu ta'ala qul limanil ard, waulize, ukiwauliza hii ardhi ni nani yuimiliki? Qul limanil ard, ni nani aimiliki hii ardhi? Wa man fiha, na vilivyomo ndani ya ardhi vote. In kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mwajua. Fasayaquluna au sayaquluna lillah, watasema hii ardhi na vilivyomo yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tadhakkarun, basi mbona musikumbuke mukaache hizo ibada za ushirikina mukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ukiwauliza nani mwenye kumiliki na nani mlezi wa mbingu saba na mlezi wa arsh al-azim, arshi kubwa, ikuonesha pia walikuwa wakifahamu arsh. Sayaquluna lillah, watakwambia ni ya Allah. Qul afala tattaqun, basi mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, nani ambaye yuamiliki kwenye mikono yake ufalme wa kila kitu. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, yeye ndio anayepusha watu na kukinga watu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mwenye kumwepusha na chochote wala kumkinga na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mwajua. Sayaquluna lillah, watasema ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul fa anna tusharun, waambie basi ikiwa ni hivyo mwafahamu yote haya. Qul fa anna tusharun, kwa nini muepushwe na ile ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hizi ayat zote zashuhudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye, ama washirikina walikuwa wakikubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kufanya yote haya, lakini haya bado yakawafanya ni washirikina. Kwa nini? Kwa sababu walifanya wasait ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaekea, wakaabudu kwa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaekea. Hizi ni ayat zenye kuthibitisha ushirikina waliofanya ni upi, ili mtu sije akafanya namna ile ile ya ushirikina kisha akasema bado yeye ni Muislamu na akaitakidi kwamba ni Muislamu wakati yuko kwenye shirki na akafanya yale yale yaliyokuja kukatazwa na mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tasimama hapa biidhnillahi ta'ala. Al-musannif atataja al-muqaddimatu sab' ambayo ni muhimu kufahamu, na utafahamu aina ya ushirikina na namna ya raddi za hizi shubuhati. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.